Basi sawa, kuwa makini kila uendapo, Malkia yetu anakuangalia, jicho lake linaona pote uliko.
Imamu mchawi, Imamu mchawi.
Shoga yangu, huyu mtoto kawajuaje wale watu? Yaani ana akili mpaka anatuzidi sisi watu wazima. Huyu mtoto ananipasua kichwa huyu. Aka!
Hata mimi pia nashangaa shoga yangu. Alafu hasa wale mabinti tuliwakamata kipindi kile kwa mtunza vitabu wa zamani, si ndio hawa hawa jamani? Na huyu mtoto kawajuaje?
Haswa hawa ndio wenyewe. Swali langu, swali la msingi, kawajuaje huyu mtoto? Mbona kiboko huyu?
Mtoto ni kichomi. Nikikwambia kichomi na maanisha shoga yangu. Sasa kwa mambo haya hivi tukafanya nini akatoto shoga yangu?
Msijiulize maswali kuhusu mimi. Hata hivyo mimi napenda sana.
Mjukuu wangu mzuri. Mjukuu wangu. Umekuja mama eh? Maana wewe kidegerushi wewe. Ukitaka kutokea unatokea tu. Shwaka! Kama mshale.
Unajua wewe Feti, umekuwa ni mtoto mpuzi sana. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ujinga wako unavyozidi kuongezeka badala ya kukua kiakili. Hivi unajua umefanya makosa makubwa sana kukiri mbele ya Mwasi kwamba Mishi ni binti yake. Hmm? Sasa kwa huu ujinga ambao ulioufanya, adhabu ya kifo inakuhusu.
Baba, hivi wewe ni mtu wa aina gani lakini? Kwa nini kila siku uishi kunishtumu mimi tu? Kila kukicha ni mimi, ni mimi, ni mimi na mimi. Kwa nini lakini? Kumbuka kwamba haya Mwasi ameyajua kupitia Mishi na wala sio mimi baba. We ni baba wa aina gani lakini usiokuwa na huruma na kwa mabinti zako, lakini kila kukicha we unadili na mabinti zako tu. Kwa sababu gani lakini? Baba, mimi nimechoka. Nimechoka mambo yote ninayoyapitia mimi, nimechoka. Nakumbuka kitu kimoja, Mwasi maumivu yote anayoyapitia ndio hayo hayo na mimi pia ndugu yake nayapitia. Siwezi kukubali mdogo wangu anapitia maumivu makali afu mimi niwe nimekaa tu hapa nimerelax. Baba, nimechoka. Ukweli nimechoka.
Yaani kumbe wewe ni binti mpuzi sana eh? Wewe ni mpuzi eh? Sasa kwa sababu umeonyesha ujinga uliokithiri, acha nikuonyeshe. Ni nani ambaye anaingilia mkakati wangu? Kama ni Mishi ndo anaingilia hili jambo, nitamuua kifo kibaya sana. Shenzi kabisa huyu. Ina maana sina nguvu zangu tena? Shit.
Shaza,
Nimeshindwa kabisa kuvumilia. Nakupenda. Naomba unipe nafasi nyingine, lakini sio kunihukumu na kuwa mbali na mimi. Hiyo ni adhabu kubwa ambayo inanitesa kiukweli.
Kuna muda nakukumbuka na misi vitu vingi tulivyopitia zamani. Tafadhali naomba urudishe moyo wako nyuma, lakini pia usinihukumu bila kuchunguza. Lazima ujue chanzo cha tatizo ni nini. Mimi sipo tayari kuolewa na baba yangu, na kuomba hata uigize kwamba unataka kuniletea barua ya posa ili unisaidie kuzuia ndoa yangu mimi na baba yangu. Mimi sipo tayari kuolewa na baba yangu. So naona ni laana na ni mzigo mkubwa ambao unanitesa sana kwenye maisha yangu.
Baba, unawaza nini? Mbona kama hauko sawa?
Ni kweli binti yangu, siko sawa. Unajua changamoto zimezidi kuwa nyingi kiasi kwamba inafika mahali nakosa furaha.
Usiwaze sana babangu. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Hata hivyo mambo mazuri hayahitaji haraka.
Ni kweli binti yangu unachokisema. Lakini muda mrefu sana sijakuona hapa. Ulikuwa uko wapi?
Shazad amerudi baba. Kwa hiyo nikaona sio vibaya niende nikamtembelee.
Wow. Kumbe Shazad amerudi. Safi sana. Sasa ni muda mwafaka wa kuongelea uchumba wenu. Kwa vile amerudi, inabidi nifanye mipango ili niweze nikuozeshe kwa Shazad, ili uache kuzurura zurura mitaani.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini baba, nimeona sio vibaya kumshirikisha Shazad juu ya swala kumtafuta mama. Kwa sababu sitamani siku ya ndoa yetu mama yangu akose. Au wewe unatamani hilo?
Unasemaje wewe? Sikiliza binti yangu. Nilishakukataza kumtafuta mama yako. Kwa nini usikii wewe? Ni hivi, sitaki umshirikishe Shazad kwenye swala la kumtafuta mama yako. Sitaki umtafute mama yako.
Umefanya makosa makubwa sana. Hivi inawezekanaje ulee damu ambayo sio ya kwako, na kumwacha binti yako tena analelewa na baba? Ni kweli uko sahihi kweli? Mwanamke wa Kiafrika kweli za kufanya kitu kama hicho?
Rafiki yangu, mimi sio kama nimependa kuacha mtoto wangu alelewe na baba, sijapenda kabisa. Na pia kumlea mtoto wa Kakoso ilibidi nifanye hivyo. Kakoso ni mkuu wetu wa uchawi, nisingeweza kukataa. Wewe mwenyewe unajua. Ndio nimemlea kwa mapenzi, kwa sababu mimi ni mzazi, inabidi nimlee hivyo. Nielewe tu ndugu yangu.
Ni sawa umefanya hivyo, lakini hebu angalia sasa hivi Mishi anavyotuletea matatizo kila kukicha, anatuzulia hili akazua hili. Hivi unajisikiaje kufanya kuona kitu kama hicho? Unajisikiaje? Mimi nina imani kabisa ingekuwa ni damu yako asingetufanyia haya anatufanyia hapa.
Ndugu yangu, kwa sasa hivi sasa, kwa haya yanayoendelea, hata mimi najuta. Najuta sana kwa maamuzi ambayo nimeyafanya.
Laiti kama ningejua mbele atatokea nini, nisingekubali kumlea yule mtoto. Ni kweli imekuwa mzigo sana kwangu. Na tusemene kwa kila jambo linalotokea katika kazi zetu kwa ajili ya huyu mtoto.
Sasa basi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nataka nikupe ushauri wa bure. Sawa? Ushauri wangu wa nini? Wa bure. Hapa cha msingi ni kwamba nenda kwa Baba Rozi ukaongee naye. Sawa? Alafu binti yako ajue kama we ni mama yake. Angalau ushushe mzigo, upate amani ya nafsi yako. Hivi unajua kama ni bora kutoa mzigo wa msumari kuliko kubeba kichwani hali ya ukiwa unapara. Shoga yangu, bora uende kwa Baba Rozi mkazungumze, myamalize, na umwombe binti yako msamaha, angalau mwanzishe maisha mapya.
Sio kwa Chimwago huyu ambaye namjua. Namjua vizuri sana huyu mwanaume. Sio rahisi kwamba nikamwombe msamaha tu anielewe. Nilishawahi kwenda kwake siku moja kuja kutaka kujua binti yangu mimi ndo mama yake, lakini alinifukuza kama vile anifahamu. Binti alipotokea naye akamshawishi mtoto anifukuze. Yaani nahisi kabisa kwamba anamfundisha mwanangu mambo, na ndio maana mtoto akiniona mimi ananitukana.
Hakuna kitu kinashindikana, hauwezi kufeli. Jaribu tena na tena, usiwe mjinga kiasi hicho. Lazima ule mtoto arudi kwenye mikono yako. Ameshakuwa msichana mkubwa sasa, ahitaji ulinzi wa mama.
Ngoja niangalie, lakini sidhani, sijui kama itawezekana, ila kwa kweli mwenyewe na mimi namtaka mwanangu kwa sasa, nataka awe mikononi mwangu. Kuna vitu ambavyo mimi najua yule binti hawezi kufundishwa na baba yake, ila ni mimi. Nitajaribu tena, ngoja tuone.
Mwasi, nadhani umelirudia hili swali mara nyingi, kuwa utasubiri mpaka lini? Mimi kitu cha kukushauri ni usivunjike moyo, endelea kuwa na subra, kwa kuwa hata Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna nasra ma'a sabra, msaada wa Mwenyezi Mungu kwa pamoja na kusubiri. Wote waliosubiri walifanikiwa, na pamoja na mazito ndo kuna mepesi. Ukiangalia hata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wamekuwa wanazungumza na Mwenyezi Mungu, wanapokea wahi kwake, walijaribiwa, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwaepusha na mitihani. Qur'ani Allah amesema hata idha stai'asa rusula wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna, mpaka ilifikia hatua mitume wa Mwenyezi Mungu kwa mitihani wakakata tamaa, wakajua hapa tumekadhibishwa, hamna watakaotuamini, mtihani juu ya mtihani. Lakini Allah anasema jaahum nasruna, tukawaletea msaada wetu. Kwa hiyo ni baada ya mitihani ndio huwa unapatikana msaada wa Mwenyezi Mungu. Ahasiba nnasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ngine Mwenyezi Mungu ameleta. Watu wanadhani watajidai kuwa tumeamini bila kupewa mitihani. Unaswali, unafunga, uwe na magari, ulale salama nini? Hamna. Yaani hapo ukiangalia mafuhumu ya aya ni kwamba mitihani hapo. Tukisubiri na kuishi vizuri kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ni mazuri na kusubiri kwa yale ambayo yatatuumiza, tutafanikiwa mwasi. Hivyo nikuhusie tu usivunjike moyo.
Asante sana Shahzad. Niseme nashukuru sana kwa wema, upendo na ukarimu wako. Kitu ambacho unanihusia nilipaswa kuambiwa na mzazi wangu.
Lakini wewe umeguswa na maisha yangu na umekuwa pia sehemu ya furaha yangu. Mwenyezi Mungu akubariki kwa wema wako. Nitajitahidi kuyafata yale ambayo yampendeza Mwenyezi Mungu, ikiwemo kufanya ibada, kutoa sadaka na kusaidia pia watu wenye uhitaji. Niseme asante sana.
Na hiyo ndo kheri yenyewe. Mwasi, naona muda wa swala tayari. Nakaribia kwenda masjidi hapa. Asante, tunaonana tena leo. Basi ungetia udhu mara moja ili ukimaliza niombe ruhusa pia niondoke.
Inshallah.
Jazak.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kaifala?
Alhamdulillah.
Kijana wangu, yaani kweli wewe umeamua kuondoka bila hata kuja kutuaga, na mbaya zaidi umerudi, umeshindwa kufika hata nyumbani kusema mzee, nilisafiri kidogo nimerudi. Kweli kijana wangu?
Hapana mzee, ilikuwa ghafla tu na nimerudi juzi juzi tu hivi, na kuna baadhi ya vitu najaribu kuviweka sawa, ila programu ya kuja nyumbani kwa hapo hapo nitakuja mzee wangu.
Haya sawa. Au ndo tuseme kama ilivyokuwa Waswahili, wakishapata wakiamua kutupa jongoo wanatupa na mti wake. Eh?
Hapana mzee.
Haya sawa. Lakini kijana wangu, Rozi ameniambia ameongea na wewe kuhusu swala la kumtafutia mama yake. Sasa basi, mimi nakukanya na kuonya usithubutu kumtafuta mama yake Rozi. Yaani hata kama amekuambia, ila mimi ndo naelewa kwa nini sitaki Rozi amfahamu mama yake. Kwa wewe usithubutu kumtafuta mama yake Rozi, sawa?
Nakusikia mzee wangu, lakini haikuwa kwa ubaya. Rozi ameniomba tu nimsaidie kumtafuta mama yake, na mimi kama mwenzie nikaona sio mbaya, nikamwahidi kuwa nitampa ushirikiano, lakini sikuwa na nia mbaya mzee wangu.
Sawa. Lakini sasa mimi ndo nakuambia, kwa sababu mimi ndo najua uchungu wa nini ambacho yule mama alikifanya kwa Rozi. Mimi najua ubaya wa yule mama kwa Rozi. Kwa hiyo sitaki Rozi amfahamu mama yake, sitaki Rozi aifahamu sura ya mama yake. Usije ukawa umeomba lifti kwenye gari alafu mnania kupiga na honi. Sihitaji umtafute mama yake Rozi.
Sawa mzee wangu, nakuelewa, lakini samahani, si kwamba naingilia mambo ya familia. Hivi kwani kuna tatizo kumsaidia Rozi kumpata mama yake?
Ndio kuna shida. Tena kuna shida kubwa mno. Ni hivi, mama yake Rozi ni mbaya kuliko neno ubaya wenyewe lilivyo. Kwa hiyo basi sitaki Rozi amfahamu mama yake. Kwa hiyo ninakuonya kijana wangu. Najua wewe ni kijana mstaarabu sana, una hekima sana, una busara sana. Nadhani utakuwa umenielewa. Usije ukaniangusha kwa hilo.
Talifanyia kazi mzee.
Basi nakutakia wakati mwema.
Zom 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 zom, aha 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 zom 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 zom.